Onlinetv imefanikiwa kufika katika daraja la mto Ruhuhu. Daraja hili linaunganisha mikoa miwili, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Tunashukuru juhudi za viongozi wetu mbalimbali. Tunamshukuru mbunge wa jimbo la wilaya ya Ludewa Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga kwa kuweza kufanikisha ujenzi wa daraja hii, maana daraja hii imeanza kujengwa muda mrefu, lakini kipindi cha muda mfupi tu akiwepo madarakani ameweza kufanikisha mpaka daraja hili limekamilika. Zamani watu walikuwa wakivuka katika mto huu kwa kutumia kivuko ambacho ni pantoni, na muda mwingi sana ilikuwa kinasumbua. Wengine walikuwa wakijaribu kuvuka kwa kutumia mitumbwi na vitu vingine ambayo ilikuwa ni hatarishi sana, na pia imekuwa ikisadikika kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wakipambana na ajali mbalimbali ikiwemo kuliwa na mamba na kuvuka kwa kutumia mitumbwi, lakini daraja hili naamini litakuwa mkombozi watu wengi. Na pia tutatamani tufanye mazungumzo na watu wachache waweze kutuelezea kidogo kuhusiana na daraja hili. Asante. Tumekutana na mkazi mmoja ambaye ni wanufaika wa daraja hili. Tungependa tusikie maneno machache kutoka kwake. Mama, unazungumziaje ujio wa daraja hili?
Sisi tunashukuru, tulikuwa tunatembea kwenye ngarawa kuvuka kabila zote kwenye ngarawa. Leo tunashukuru tumepata daraja hili, na pikipiki zinapita na gari zinapita, usafiri kwa watu wanapita. Tunashukuru Mungu waliotutengenezea daraja.
Sawa sana. Je, kuna madhara yote yaliyowahi tokea katika matumizi hayo ya ngalawa?
Yaliyotokea kwa ngarawa hayajatokea, ila tu tulikuwa tu tunavuka kwa kushukuru Mungu.
Asante sana.